69 Media exclusive update.
Kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini pia mashabiki wanatamba. Tukaona isiwe tabu 69 Media kuwatafuta wachambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania kuzungumza ipi taswira yao kuelekea katika mtanange huu ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa. Mbele yangu hapa nipo na Yusufu, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Dogo Yusufu, habari yako?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Sijui kwa upande wako.
Alhamdulillah, mambo yamenyoka.
Mambo yanakwenda kabisa.
Mambo yapo sawa sawa, sijui wewe.
Kwangu namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Unajua unavyoamka salama ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo. Lakini sivyo bahati haijawa hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupata nafasi ya kuwepo hapa hivi sasa.
Dogo Yusufu, tunaelekea sasa katika dabi ya Kariakoo ambayo imekuwa na mvuto wake, mvuto wa aina yake. Dabi hii tunaelekea Simba, mchezo wao wa mwisho wametoka kupoteza mbele ya Young Africans. Ndani ya michezo mitatu Simba wamekuwa teja mbele ya Young Africans. Safari hii Simba wataingia kwa namna gani, ama utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Ni mchezo wenye pressure, mchezo wa kurelax, mchezo ambao utaamuliwa na waamuzi wa kati, ama utaishaje?
Ni mchezo ambao unakwenda kuamuliwa na mbinu za makocha, lakini pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa Simba unaweza ukatazama kipindi ambacho walikuwa bora, walishindwa kudhibitisha daraja la kumfunga Young Africans. Ukumbuke 2018, 2019 ni nyakati ambazo Simba yupo kwenye ubora mkubwa. Wanaongozwa na Didier Gomes da Rosa, Sven van der Broek. Hawakuwa na mwendelezo mzuri sana wa kumfunga Young Africans, aidha magoli mengi ama kuwa na mwendelezo wa kumfunga. Lakini kwa upande wa Young Africans kipindi ambacho anapitia kigumu, bado kuna nyakati ambazo walimfunga Simba Sports Club. Naikumbuka mechi ya 2-2, Balama Mapinduzi anaweka kambani. Ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans anaingia kama underdog, lakini unaona namna ambavyo wamekuwa na wakati mgumu, lakini bado inapokuja swala dabi alikuwa bora sana. Kwa hiyo unaweza kumpa faida Young Africans namna ambavyo amekuwa active sana kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Yupo kwenye ubora mkubwa kwa hivi sasa. Unamtaja Miguel Gamondi amethibitisha kuwafunga Simba kwenye makocha watatu mtawalia ambao wamepita kwa hivi karibuni. Robertinho, Benchikha, Fadlu Davids, wote wameonja joto la Miguel Gamondi. Lakini kwa hivi sasa unaweza kusema Young Africans ipo kwenye ubora mkubwa kulinganisha na Simba, kwa sababu tunaona Simba imepitia nyakati ngumu kwa hivi karibuni, lakini kwa msimuni kama kidogo mazingira yamebadilika. Kwa hiyo ubora ambao Young Africans wanao, ubora ambao Simba nao, haiondoe kwa mechi itakuwa ngumu, lakini kikubwa ni namna ambavyo kila mmoja ataamka vizuri kuelekea mechi ya dabi. Kwangu mimi nadhani ni mechi ambayo zaidi tutakwenda kushuhudia mechi bora zaidi kuliko ya mara ya mwisho, kwa maana ya Ngao ya Jamii, kwa sababu kwenye ile mchezo ameingia Simba akiwa ana idadi kubwa ya wachezaji wapya, ameingia Simba akiwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanakosa uzoefu kwenye mechi kubwa. Ameingia Simba ambaye ni kama tayari anajitafuta upya kulingana na msimu ambao ulipita kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Lakini kwa hizi mechi kadhaa ambazo amecheza tumeona ni kama ameweza kujipata kwa kipindi kifupi, kwa maana unavyosema kujipata, ameweza kuitengeneza timu ambayo inaleta ushindani kwa hivi sasa. Ameshinda mechi zake tatu, mechi ya nne anatoa sare ya 2-2 dhidi ya Coastal Union wana Mangosh. Kwangu mimi kupata sare kwa Simba inawezekana ikawa nzuri sana kwa upande wao kuelekea dabi, kwa sababu timu ilikuwa inacheza na bado ilikuwa na madhaifu. Lakini namna ambavyo ilikuwa inacheza, kusema kwamba Simba ana makosa kwenye sehemu kadhaa inakuwa ni ngumu, kwa sababu hakuna atakayekuelewa. Lakini baada ya kupata sare kwenye mchezo uliopita, ninaamini kocha ameweza kuliona hilo, na ndio maana bado ameendelea kuamini yeye yupo kwenye engo ya kutengeneza timu yake, kwa sababu tumeona pia approach za mara kwa mara kwenye kila mechi, unaona kuna utofauti, ni tofauti na Young Africans ambao hata hivi sasa unaweza ukaamshwa kupanga kikosi cha Young Africans na usikosee na kile ambacho Miguel Gamondi anaweza kaanza nacho. Lakini kwa Simba inakuwa ni ngumu kwa sababu wachezaji pekee ambao wana uhakika wa kuanza ukiacha na center back, kwa maana kwa ujumla pale kina Che Fondoh Malone, kina Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, eneo lingine utazama Debora Fernandes Mabambo na Jean Charles Ahoua pamoja na Ateba, lakini wengi wao wamekuwa bado Wanaingia na kutoka. Edwin Balua alianza akatoka, tunaona Steven Desse Mukwala akaingia akatoka, tukaona kwa upande wa Kibu Dennis alikuwa anaingia anatoka, SGR hivyo hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo kwa hivi sasa ni kama kila mmoja tayari unavyomtaja ataje kikosi chake cha kwanza na uhakika hiki kinaweza kuanza na kikatoa kitu kizuri tofauti na msimu ama kwenye mechi ya mwisho. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini nafasi kubwa utampa Young Africans.
Tunaweza kuona mchezo wenye kupishana kati ya Simba na Yanga, ama mmoja wao ataenda kwa ajili ya kupaki basi na mwingine kutumia ile counter attack?
Kila mmoja ataingia kwa tahadhari kubwa na wote wana aina moja ya kucheza mpira, kwa maana kila timu ina jina lake, kwa maana ule ukubwa alionao anaamini anao wachezaji ambao wanaweza kushindana kwenye maeneo yote ya uwanja. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutakuwa tunapokezana, utacheza nitakuwa kwenye eneo langu, nitacheza utakuwa kwenye eneo lako, na ndicho ambacho kilitokea hata kwenye mechi ya mwisho. Kwa hiyo ni mechi ambayo bado ni ngumu sana, yani kumpa Young Africans kwenda kuibuka na matokeo, kumpa Simba inakuwa ni vigumu, kwa sababu kwa hivi sasa kila mmoja anatamani kushinda, na tumeona namna ambavyo timu zote zimekuwa active kuielekea dabi. Ni mechi ambayo kama mchezaji unafanya vizuri, utaendelea kubaki kwenye midomo ya mashabiki, kwa maana utazungumzwa kwa mema, utaongeza hata ile intensity, namna ambavyo watu watakuwa wanatamani kukuona kwenye kila mechi. Lakini mechi ambayo pia kama utaharibu inawezekana ukajutia why ulianzishwa. Tumekuwa tukiona hivyo, imetokea mara kadhaa wachezaji kama kina Joash Onyango, imetokea hayo makosa, lakini tumeona kwa baadhi ya wachezaji unapigwa kadi nyekundu, baadaye timu inapoteza, lawama zinarudi kwako. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja, lakini kikubwa ujasiri wa Christian Leonard Ateba, ujasiri wa Fadlu Davids kuelekea mechi hii ni kitu ambacho kinanipa imani kwamba mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi mechi naiweka 50-50.
Unaiweka mechi 50-50. Ni mchezaji gani wa kuchungwa ndani ya Young Africans?
Wachezaji wengi sana. Stephane Aziz Ki, lakini pia Pacome Zouzoua, Maxim pia ambaye amekuwa mwiba sana kwa upande wa Simba. Lakini Chama kwenye ubora wake, naamini kwenye mechi hii Chama atahusika pakubwa, aidha kutengeneza nafasi ama kufanya lolote jambo, kwa sababu ana huo uthubutu na tumeona daraja lake ambalo amekuwa nalo. Naamini anaweza kutumia kama chance ya yeye kupita Simba, na hivi sasa yuko Young Africans kuwanufaisha Young Africans. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao wanapaswa kuwachungwa, lakini kwenye hizi mechi watu wengi sana ambao wamekuwa wakishinda hizi mechi ni wale ambao wanakuwa nje ya matarajio. Kwa hiyo usishangae kumuona Baka anashinda. Usishangae Yes, usishangae kumuona Boka anashinda.
Kama ambavyo mwenyewe amesema.
Kwa hiyo ni mechi ambayo imekuwa na mambo mengi, lakini kwa upande wa Simba usishangae kumuona huyu SGR ambaye tunamkataa kwa kile ambacho anakiofa kwenye mechi yake akaibuka kama shujaa.
69 Media exclusive update.